Mchungaji Daktari Eliudi Sumari wa kanisa la FPCT Zaidi ya Washindi lililopo Morombo, Arusha, anapenda kukukaribisha kwenye ibada zilizojaa nguvu za Mungu. Ibada hizo zimejaa mafundisho ya neno la Mungu, maombi pamoja na maombezi. Ni kila siku ya Jumapili ambapo kutakuwa na ibada mbili. Ibada ya kwanza ni English Service, yaani ibada ya Kiingereza inayoanza saa 1:30 asubuhi hadi saa 3 kamili za asubuhi. Na ibada ya pili ni ibada ya Kiswahili ambayo inaanza na mafundisho ya neno la Mungu, Bible Study, kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 4 kamili za asubuhi, na saa 4 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana ni ibada ya kumsifu Mungu, kusikiliza neno la Mungu, ikihitimishwa kwa maombi na maombezi. Lakini pia siku ya Jumanne kuanzia saa 10:30 jioni hadi saa 12 jioni utajifunza neno la Mungu pamoja na kuuliza maswali yanayokusumbua na utapatiwa majibu yake. Jinsi ya kufika kwa wale waliopo Arusha mjini, panda gari mpaka Morombo, barabara ya kuelekea kona ya Dampo, kisha fuata barabara hiyo, utaona kibao kimeandikwa FPCT Morombo, utakuwa umefika. Vile vile tunapatikana kupitia mitandao ya kijamii Facebook Zaidi ya Washindi, Instagram Zaidi ya Washindi, YouTube channel kwa jina la Sumari Eliudi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0754875152. Watu wote mnakaribishwa. Hii ni FPCT Zaidi ya Washindi.
Nawasalimia wote katika jina la Yesu. Salimia jirani yako, mwambie jirani yako mama mchungaji anakusalimia. Alafu anakupenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda sana watu wa Mungu. Ninafurahi sana kusimama mbele yako siku ya leo. Ni neema ya Mungu. Na kushukuru wewe ambaye umeona sababu ya kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Mungu akubariki sana. Lakini pia ni shukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji anayetambua utumishi wangu. Mungu akubariki sana baba. Wewe ndio unayetambua utumishi wangu kuliko watu wote. Baada ya Mungu ni wewe. Mungu akubariki sana. Ninawakaribisha sana wageni waliokuja kuabudu pamoja nasi siku ya leo. Tunatambua uwepo wenu na tunafurahia uwepo wenu pia. Karibuni tena na tena na tena. Lakini pia bado ukitaka kuwa mwanafamilia unakaribishwa. Hii familia bado haijakamilika. Unakaribishwa kuabudu tena, lakini unakaribishwa hata kuwa mwanafamilia kabisa. Mungu akubariki Koko, kazi yako ni njema. Umetukusanyia jeshi. Bwana Yesu asifiwe. Tunamtukuza sana Mungu wa mbinguni kwa sababu yeye ni mwaminifu katika utumishi wetu. Yeye ni mwaminifu katika maisha yetu. Tumekuwa na somo letu la hatua tatu za maisha ya mtu hapa duniani. Jumanne Bible Study tulijifunza maisha ya Misri jinsi yalivyo, na wale waliokuwepo pengine aliyeko Misri alijua yuko Misri, aliyefika jangwani alijua amefika jangwani. Bwana Yesu atusaidie. Lakini leo asubuhi tumejifunza maisha ya jangwani. Sasa tunaendelea kujifunza maisha ya Kanaani. Hicho ndicho kipengele cha tatu ninachomalizia nacho kwa habari ya maisha ya Kanaani. Kama ulikuwepo asubuhi wakati tunajifunza maisha ya jangwani, tunapokwenda kujifunza maisha ya Kanaani, utajua tu kwamba wewe uko jangwani bado au umekwisha kuvuka uko Kanaani. Bwana Yesu atusaidie. Na kama haujafika Kanaani, asubuhi nilifundisha namna chache za kufanya ili uweze kufika Kanaani. Na asubuhi nilisema kwamba jangwani ni mahali pa hatari sana, maana ni mahali ambapo wengi wanafia hapo. Kwenye jangwa hakuna maji, kwenye jangwa hakuna chakula, kwenye jangwa hakuna msaada, kwenye jangwa ni mahali pazuri pagumu, ndipo watu wanaponungunika na kulalamika, ndipo watu wanapojuta, ndipo watu wanapofanya mambo mengi hata ya kumkosea Mungu. Unaweza ukajuta, ukajilaumu mpaka ukamkosea Mungu kwa sababu ya maisha ya jangwani. Bwana Yesu atusaidie.
Lakini sasa tunaenda kujifunza maisha ya Kanaani ambayo kila mtu akimlingana Bwana na kila mtu akifuata kanuni sahihi anaweza akafika Kanaani. Bwana Yesu atusaidie. Kila mtu aliahidiwa Kanaani, lakini walioshindwa kufika sio kwamba Mungu aliwachukia, lakini walishindwa kufata kanuni. Bwana Yesu atusaidie. Walioshindwa kufika Kanaani sio kwamba Mungu aliwachukia, hapana, lakini wao wenyewe ndio waliokuwa sababu ya wao kutokufika Kanaani. Sasa wewe mwenyewe unaweza ukawa sababu ya kutokufika Kanaani. Wewe mwenyewe unaweza ukajikwamisha. Na kuna vitu tunajikwamisha wenyewe alafu tunamsingizia shetani. Kuna vitu hata shetani hahusiki. Unajikwamisha mwenyewe, vitu vingine unajisababisha mwenyewe, mwisho wa siku unamsingizia shetani wakati hata hayuko karibu. Bwana Yesu atusaidie. Maisha ya Kanaani, kwanza kabisa maisha ya Kanaani ni maisha ya baraka. Maisha ya Kanaani ni maisha ya baraka. Kinyume cha baraka ni laana. Maisha ya Kanaani ni maisha ya baraka, ni maisha ya neema, ni maisha ya maongezeko, ni maisha ya kusitawi. Hayo ndiyo maisha ya Kanaani. Ni maisha ya baraka, ni maisha ya maongezeko, ni maisha ya neema, ni maisha ya kusitawi. Bwana Yesu atusaidie. Maisha ya Kanaani sio maisha ya kuishi kimuujiza muujiza. Ni maisha ya kulima na kupanda na kuvuna na kujaza ghala lako. Bwana Yesu atusaidie. Siamini kama ghala lako likiwa limejaa utapiga magoti umwambie Mungu akupe muujiza wa ugali wakati ghala lako limejaa. Bwana Yesu atusaidie. Maisha ya Kanaani ni maisha ya kufanya biashara na kufanikiwa na kuwa na salio la kutosha kwenye akaunti. Ukihitaji mahitaji yako haupigi magoti tu kuomba muujiza, unaenda kwenye akaunti una draw pesa yako. Hayo ndiyo maisha ya Kanaani. Bwana Yesu atusaidie. Maisha ya Kanaani ni maisha ambayo unasitawi, unaongezeka, unabarikiwa, unafanikiwa, unaheshimiwa. Hayo ndiyo maisha ya Kanaani. Bwana Yesu atusaidie. Sio maisha ya muujiza muujiza tena. Ndiyo maisha ya yule mtumishi aliyesimama hapa siku moja akasema, kwangu kununua gari sio muujiza, maana nina hela ya kutosha kwenye akaunti, nikihitaji kununua gari siendi kupiga magoti nikamuomba Mungu anipe gari, atanishangaa maana nina hela za kutosha kwenye akaunti, naenda kudraw pesa kwenye akaunti kulingana na gari ninayohitaji, alafu naenda kununua gari. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo maisha ya Kanaani ni maisha ya kuendesha gari unayotaka. Maisha ya Kanaani ni maisha ya kumpeleka mtoto wako shule unayoitaka. Sio maisha ya kusumbuliwa na ada tena. Sio maisha ya kutafuta shule ya bei rahisi hata kama inafelisha watoto. Sio maisha ya kutafuta maisha ya shule ya bure hata kama haifaulishi. Ni maisha ambayo utampeleka mtoto wako shule unayotaka, maana ada unayo kwenye akaunti. Bwana Yesu atusaidie. Hauhitaji tena muujiza wa kupata ada, lakini maisha ya Kanaani ni maisha ya kulima na kupanda na kuvuna na kujaza ghala lako. Waliambiwa kule Kanaani kwamba watakula viliwa vya nchi, watafuga, watabarikiwa, watakunywa maziwa, watatundika mizinga yao, watakula asali. Tena kule sijui kama hata walikuwa wanatundika mizinga, walikuwa wanakula asali hata kwenye mapango. Mungu alikuwa anawatengenezea asali hata kwenye mapango kule Kanaani, maana yale ni maisha ya baraka. Bwana Yesu atusaidie. Maisha ya Kanaani ni maisha ya kufanikiwa, sio maisha ya kufanya biashara na kupata hasara hasara tena, sio maisha ya kulima na kutokuvuna tena, sio maisha ya kufuga mifugo inakufa kufa tena.
Maisha ya Kanaani, ukifuga kuku utafanikiwa, ukifuga mbuzi utafanikiwa, ukifuga ng'ombe utafanikiwa. Hayo ndiyo maisha ya Kanaani. Bwana Yesu atusaidie. Maisha ya Kanaani ni maisha ya kufanya biashara yoyote ukafanikiwa. Lakini pia maisha ya Kanaani ni maisha ya kufanya huduma na ukafanikiwa. Bwana Yesu atusaidie. Ukiishi maisha ya Kanaani, mafuta ya huduma yatakuwa juu yako. Neema ya huduma itakuwa juu yako. Neema ya baraka itakuwa juu yako. Bwana Yesu atusaidie. Kuna mchungaji mmoja siku moja alikuwa anaongea na baba, akamwambia baba, lakini mimi miongoni mwa sifa ninazokufahamu nazo, mimi ninakufahamu kwamba una upako wa pesa. Bwana Yesu atusaidie. Pamoja na upako wa kufufua, wa kuponya wagonjwa ulionao, pamoja na upako wa kufungua vifungo ulionao, akamwambia na upako wa pesa Mungu amekupa. Bwana Yesu atusaidie. Maisha ya Kanaani ni maisha ya kutokutaabika. Hayo ndiyo maisha tunayong'ang'ana na Mungu mpaka tufike huko. Bwana Yesu asifiwe. Kama unarizika na maisha ya jangwani, mimi sijui. Kama unarizika na maisha ya Misri, mimi sijui. Kama unarizika na maisha ya kutaabika, mimi sijui. Lakini mimi imetosha sasa maisha ya kuishi jangwani. Imetosha sasa maisha ya kusubiri muujiza wa kurushiwa salio kwenye akaunti. Maisha ambayo natamani ni maisha ambayo nina pesa kwenye akaunti ya kufanya kitu ninachokitaka. Bwana Yesu atusaidie. Na inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa kabisa, kwa sababu angalia kitabu cha Zaburi ya kwanza. Angalia kitabu cha Zaburi ya kwanza. Zaburi ya kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halitanyauka, na kila alitendalo litafanikiwa. Kila alitendalo litafanikiwa. Hayo ndiyo maisha tunayomuomba Mungu, kwamba tukiomba tufanikiwe, tukihubiri tufanikiwe, tukichunga tufanikiwe, tukifanya biashara tufanikiwe, tukilima tufanikiwe. Hayo ndiyo maisha ya kule Kanaani. Bwana Yesu atusaidie. Kwa maisha ya Kanaani ni maisha ya kula chakula unachokitaka kwa sababu kipo na kwa wakati unaotaka. Asubuhi nilisema kwamba muujiza, unapoomba muujiza hujui unakuja saa ngapi. Kwa hiyo unaweza ukalala njaa ukisubiri muujiza. Lakini pia unaweza ukachelewa kula ukisubiri muujiza. Lakini maisha ya Kanaani, ghala lako limejaa, kwa hiyo unakula kwa wakati unaoutaka. Bwana Yesu atusaidie. Angalia kitabu kile cha Isaya sura ile ya kwanza. Isaya sura ya kwanza. Isaya sura ya kwanza mstari wa 19. Anasema, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kama umemkubali Bwana Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, una haki ya kula mema ya nchi. Bwana Yesu atusaidie. Anasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kumbe hatuna sababu yoyote ya kutaabika. Hatuna sababu yoyote ya kuteseka. Kwa hiyo maisha ya Kanaani ni maisha ya kula mema ya nchi.
Hayo ndiyo maisha ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia maisha ya Kanaani ni maisha ya kula utajiri wa mataifa. Biblia inasema kwamba mtakula utajiri wa mataifa. Angalia kile kitabu cha Isaya sura ile ya 61. Isaya 61. Mtakula utajiri wa mataifa. Hayo ndiyo maisha ya Kanaani. 61, Isaya sura ya 61 mstari wa 6 anasema, bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu, mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wake. Bwana Yesu atusaidie. Hizi ndizo ahadi zetu kama watoto wa Mungu. Hii ni ahadi ya kila mtu ambaye amemkubali Bwana kuwa mwokozi wa maisha yake, kwamba mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wake. Angalia tena hiyo hiyo Isaya sura ya 60 mstari wa 5. Isaya sura ya 60 mstari wa 5 anasema, ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuwasilia. Bwana Yesu atusaidie. Hayo ndiyo maisha ya watoto wa Mungu. Haya mengine tunayoishi ni ya dhuluma. Hayo mengine tunayoishi ni ya kuonewa. Hayo mengine tunaishi ni bandia, sio ya kwetu. Lakini maisha halisi ya watoto wa Mungu ni maisha ya kula utajiri wa mataifa. Maisha halisi ya watoto wa Mungu ni maisha ambayo anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha ya Kanaani ni maisha ya kula utajiri wa mataifa. Lakini pia maisha ya Kanaani ni maisha ya kumiliki na kutawala. Mungu wetu ndiye mmiliki, ndiye mtawala wa vitu vyote. Sasa kama Mungu wetu ndiye mmiliki na ndiye mtawala, sisi ndio warithi halisi wa Mungu wetu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndio watoto ambao tumenunuliwa kwa damu ya Yesu. Sisi ndio watoto ambao ni warithi wa Kristo Yesu. Sisi ndio watoto wa kumiliki na kutawala pamoja na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtoto wa tajiri mwenye akili ambaye atakubali kutaabika. Hakuna mtoto wa tajiri anayejua kabisa baba yangu ni tajiri, baba yangu ana kila kitu, baba yangu ana uwezo wa kunilisha, wa kuninywisha, wa kunivalisha, wa kuninunulia chochote ninachohitaji. Alafu mtoto kama huyo akakubali kushinda njaa. Mtoto mwenye akili akijua baba yake ni tajiri, anakaa na baba yake vizuri ili kwamba afaidi huo utajiri wa baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtoto wa tajiri anayekaa mbali na baba yake, alafu anahitilafiana na baba yake mara kwa mara, huyo mtoto hapa hazijajaa vizuri. Bwana Yesu atusaidie. Mtoto mwenye ufahamu sahihi akijua baba yake, akijua haki zake kwa baba yake, anakaa vizuri na baba yake ili aweze kula mema ya baba yake. Anakaa vizuri na baba yake ili aweze kufaidi utajiri wa baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi baba yetu ni Mungu, anamiliki, anatawala, ana uwezo wa kuturithisha chochote anachotaka kuturithisha. Huyu baba yetu wa mbinguni, fedha na dhahabu ni mali yake. Biblia inasema kwamba na utajiri udumuo unatoka kwake pia. Kama ni hivyo, tukikaa naye vizuri, hakuna sababu yoyote ya kutaabika. Bwana Yesu asifiwe. Ni wachache wamenielewa. Kama huyu baba yetu aliye mbinguni, fedha na dhahabu ni mali yake, utajiri udumuo ni mali yake, anamiliki na kutawala. Alafu sisi ni watoto wa Mungu, tukikaa naye vizuri, hatuna sababu ya kulala njaa, hatuna sababu ya kutaabika, hatuna sababu ya kugombania mia kwenye aisi, Bwana Yesu atusaidie. Kinachofanya unagombania hata chenchi ya 100 kwenye aisi ni kwa sababu ya umasikini. Ukiwa tajiri vizuri, hata 100 kwa konda hautahitaji. Hata chenchi ya 100 hautataka. Kinachofanya unaenda kwenye mgahawa, unabaki unasubiri chenchi ya 500, bado ni umasikini unakusumbua. Ukiwa tajiri kwa baba yako ambaye ni tajiri, hata hiyo chenchi ya 500 hautahitaji. Bwana Yesu atusaidie. Tena saa nyingine wanajifanyaga wanatafuta chenchi ili kwamba uweze kuwaachia. Kule kwenye hoteli kubwa kubwa, ukishamaliza kula kuna wakati wanajifanya wanatafuta chenchi ili kwamba uwaambie baki nayo. Sasa kama baba yetu ni tajiri, utapoteza muda kwa sababu ya chenchi ya shilingi 500. Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu baba yetu anamiliki na kutawala. Kama baba yetu anamiliki na kutawala, kwa nini asitumilikishe? Kwa nini asitupe kutawala? Bwana asifiwe mabilionea. Bwana Yesu asifiwe mabilionea. Nasikia harufu ya ubilionea kabisa. Yaani hiyo ndio harufu ninayoisikia kabisa. Bwana Yesu asifiwe mabilionea. Baada ya muda sio mrefu watu watajua kwamba hata wale ambao hawajajua kanisa la kwa Mrombo, baada ya muda sio mrefu watajua kuna kanisa kwa Mrombo. Sasa hivi tu wanajifanya hawakujui, lakini baada ya muda sio mrefu watakusalimia shikamoo hata kama wamekuzidi umri, kwa sababu huko ndiko tunakoelekea. Kama baba yetu anamiliki na kutawala, hatuna sababu yoyote ya kutokumiliki. Kama baba yetu ndiye anayerithisha mali, kwa nini asiturithishe mali? Kwa nini tutaabike wakati baba yetu yuko hapo mbinguni anamiliki na kutawala? Ndiye anayetawala mpaka hizo dhahabu ambazo ameziweka huko chini. Ndiye anayetawala vyote. Kwa nini mimi na wewe tutaabike? Tukatae kutaabika kabisa. Tukatae maisha ya jangwani kabisa. Hatutafia jangwani kwa jina la Yesu. Hatutafia jangwani kwa jina la Yesu. Tena muda sio mrefu maisha ya jangwani tutasikia kama historia. Bwana asifiwe mabilionea. Haleluya. Maisha hayo ndiyo maisha ya Kanaani. Maisha ya kustawi, maisha ya kuongezeka, maisha ya kupiga. Unapiga maombi, unafunga na kuomba, si kwa sababu huna chakula. Inawezekana sasa hivi unafunga na kuomba kwa sababu chakula kimepungua. Lakini kuna wakati unaacha samaki kwenye friji, unaacha kuku kwenye friji, unaacha kitimoto kwenye friji, alafu unakuja kumtafuta Mungu hapa. Ikifikia hapo unamuomba Mungu kwa sababu ya upendo unaompenda nao Mungu. Mungu akubariki sana wewe, mnajua unachokifanya. Umenielewa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hautakuja kumtafuta Mungu kwa sababu ya njaa. Hautakuja kumtafuta Mungu kwa sababu ya ukame. Hautakuja kumtafuta Mungu kwa sababu ya kiu, lakini utakuja kumtafuta Mungu kwa sababu unampenda. Utakuja kumtafuta Mungu kwa sababu unamfahamu. Utakuja kumtafuta Mungu kwa sababu unataka uwepo wake. Utakuja kumtafuta Mungu kwa sababu unataka kukaa karibu na baba yako ili uendelee kuenjoy maisha na baba yako. Bwana Yesu atusaidie. Hayo ndiyo maisha ya amani. Hayo ndiyo maisha tuliyokusudiwa. Hayo ndiyo maisha kabisa tuliyokusudiwa. Hayo mengine ambayo yanatutaabisha ni uonevu. Hayo mengine yanayotutaabisha sio halisi. Maisha halisi ni yale ya kuenjoy. Kuna mtu anaabudu hapa, anawaza sijui tukitoka hapa familia yangu inaenda kula nini. Tayari itakumega kwenye ibada yako. Lakini ukiabudu hapa ukiwa umeacha kila kitu nyumbani, utamwabudu Mungu, akili yako itaishia hapa na utamwabudu Mungu kweli kweli bila mawazo mengine.
Kuna mwingine yuko hapa anaabudu lakini hajamalizia ada ya mtoto. Kwa hiyo bado akili nyingine inaabudu na nyingine inawaza sijui kesho Jumatatu itakuwaje. Akili nyingine inaabudu na nyingine inasema sijui kesho atafukuzwa, sijui ataachwa akae shuleni. Lakini wakati umekaribia ambao hatutawaza yaliyo manyonge tena. Hatutawaza yaliyo madhaifu tena. Hatutawaza tena ya kututaabisha, lakini tutamwabudu Mungu wetu kwa raha zetu. Yaani tutamwabudu Mungu kwa raha zetu. Tutafunga na kuomba kwa raha zetu. Tutafunga na kuomba tukiwa na kila kitu mbele za Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Kuna wakati hata juzi juzi kwa nawaambia baba mimi nahitaji, nikitaka kwenda maombi nawaambia baba nimemisi sana Mungu wangu. Nimemisi sana Mungu, nataka kwenda kwenye maombi. Sasa wiki hii sijui niseme ni adui amenitenda kwa akili au ni hilo hilo jangwa linanisumbua. Lakini muda sio mrefu tutalisahau hilo jangwa. Nikaanza maombi siku ya Jumatano, nikahitaji kuja kanisani. Tayari gari likanibadilikia. Bwana Yesu atusaidie. Gari liliponibadilikia, nikamuita fundi. Fundi akaniambia ni kitu kidogo tu nitamaliza sasa hivi. Akashinda hapo siku yote ya Jumatano. Sasa akiwa nje nikiwa ninaomba kitu kidogo tu, mama njoo kuna kitu fulani kinahitajika. Nikitaka ndio nataka kuzama, nagongewa njoo kuna kitu kinachohitajika. Nikasema hapana, haya maisha bado tutayasahau. Bwana Yesu asifiwe. Nikaendelea siku hiyo ya Jumatano nikaomba kwa shida shida. Sikuweza kuja kanisani. Ilipofika jioni akaniambia nimekamilisha kila kitu, lakini nimebakisha kitu kidogo na kuja kumalizia asubuhi ya Alhamisi. Sasa anakuja sasa asubuhi tena siku ya Alhamisi, bado mimi naendelea na maombi sijafungua. Kaendelea kuomba Alhamisi, anapiga anapiga, naangalia saa ni saa 6. Nataka amalize hata niende kanisani kabla ya wamama. Akaendelea akapiga. Ila siku hiyo hakunisumbua sana, alifanya kazi zake mwenyewe huko nje. Akapiga na mimi nikaendelea kuomba huko ndani na kuandaa ujumbe. Lakini kilichotokea ni kwamba bado ile siku ya Alhamisi alifanya kazi mpaka jioni. Kwa hiyo hata na chama sikuweza kuja tena, licha ya kuja kuwahi kabla ya chama. Sasa ninachotaka kusema ni hiki, hayo maisha muda sio mrefu tutayasahau. Hayo maisha ya kudemadema, hayo muda sio mrefu tutasahau. Bwana Yesu asifiwe mabilionea. Maisha ya Kanaani pia ni maisha ya kumwabudu Mungu. Maisha ya Kanaani ni maisha ya kumwabudu Mungu. Watu walitolewa Misri ili waende kumwabudu Mungu. Watu walitolewa Misri ili waiache miungu ya Misri. Watu walitolewa Misri ili wasiabudu miungu tena. Kama kuna miungu ya baba zako bado inakufuatilia, iambie wewe sio mali yao tena. Maana kuna watu hata wanakaukiwa na maombi kwa sababu kuna mababa walioabudu miungu ambao hawataki watoto, hiyo ile miungu haitaki tuzame sana kiroho. Wakati mwingine unakaukiwa kiroho hata hujui kinachofanya ukaukiwe. Wakati mwingine unakwama kiroho hata hujui nini kinakukwamisha. Wakati mwingine unakwama kiuchumi hata hujui kwa nini kinachokukwamisha. Ngoja nikupe siri. Miongoni mwa vitu vinavyokukwamisha, wewe unayefanya kazi kwa bidii, unafanya biashara kwa bidii, unaamka asubuhi, unashinda kwenye biashara, unashinda kwenye mahangaiko, halafu unajikuta maisha bado yanakutaabisha. Kuna baba zetu walioishi maisha ya kimasikini, kuna miungu ambayo haitaki tutoke kwenye umasikini. Kuna miungu ambayo haitaki tutajirike. Kuna miungu ambayo inashangaa baba na mababu huko walilalia ngozi, walilalia majani. Kwa hiyo unapotaka kutajirika lazima uachane na miungu ya kwenu yote na uiambie kabisa mimi sio wa kwenu tena. Unapotaka kuwasomesha watoto, kuna miungu inayokuambia huko kwenu hawasomagi.
Kuna miungu inayokuambia huko kwenu hakuna anayevuka la saba. Unapotaka mtoto wako avuke mpaka chuo kikuu, ni pamoja na kuiambia miungu ya kwenu, mimi sio wa kwenu tena wala uzao wangu. Tutavuka kwa jina la Yesu. Hiyo miungu tunaitangazia kwamba sisi sio wa kwao tena. Inatuvutavuta nyuma kwa sababu kuna mababu walioabudu miungu. Kuna mababu ambao hata darasa la kwanza hawakwenda. Kwa hiyo unapotaka kusomesha watoto, jua kwamba kuna kitu cha kupambana nacho. Bwana Yesu atusaidie. Unajua hata Waisraeli walipokwenda kule Kanaani, hawakwenda wakiwa wamekunja mikono. Walienda wakiwa na silaha za vita. Ukijaribu kuangalia kitabu kile cha Hesabu, ukijaribu kuangalia ile sura ya 32, kuna wakati ambao walibeba silaha wawang'oe kwanza wenyeji wa nchi ndipo waweze kutawala. Kwa hiyo tukitaka kumiliki na kutawala, lazima tuiambie mizimu ya kwetu, sisi sio mali yenu tena. Lazima hizo madhabahu tuzipige. Hizo madhabahu za umasikini lazima tuzipige. Hizo madhabahu za kutokusoma lazima tuzipige. Hizo madhabahu ambazo hazitaki kumwabudu Mungu lazima tuzipige. Lazima hiyo mizimu tuipige, ituache tumwabudu Mungu. Kuna watu hawafanikiwi hata kwenye huduma, hawajui kwa nini hawafanikiwi. Unakuta mtu anafungua kanisa alisogei. Mchungaji anachunga mwaka wa kwanza mpaka wa 10, hakuna washirika wanaoongezeka. Kwa sababu gani? Kuna miungu ya kwao isiyotaka amtumikie Mungu. Kuna miungu ya kwao inayomwambia kwamba hatukumtumikia Mungu. Usipojua hilo, hata kama wewe ni mtumishi hautapenya kwenye huduma. Bwana Yesu atusaidie. Kuna wengine wanasingizia mazingira, lakini Mungu akiwa kazini hasumbuliwagi na mazingira. Kama ni huduma hasumbuliwi na mazingira. Kama ni biashara, ukiwa pamoja na Mungu, hata ukienda kufanya biashara kule porini utafanikiwa. Ndio maana Ibrahimu alienda jangwani bado akafanikiwa. Lutu alichagua mahali pazuri panapopendeza. Ibrahimu akamwambia Lutu, mimi Mungu wangu ninamjua. Wewe ukiona panapokufaa wewe nenda. Alijua hata akienda juu ya mwamba atafanikiwa. Alijua hata akienda kuishi juu ya jiwe atafanikiwa. Mtu uliokoka hata ukiishi kwenye mwamba unatakiwa ufanikiwe. Mtu uliokoka hata ukiishi kwenye mazingira yoyote bado unatakiwa ufanikiwe. Maisha ya Kanaani ni maisha ya kumwabudu Mungu. Kitabu cha Kutoka sura ya 3. Kitabu cha Kutoka sura ya 3, hili ndilo kusudi la Mungu la kuwatoa kule Misri. Kutoka sura ya 3, Kutoka 3 mstari wa 12 anasema, Kutoka mstari wa mlango wa 3 mstari wa 12 anasema, akasema bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndio hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Hilo ndilo kusudi la Mungu la kuwatoa watu wake katika Misri, ni ili kumwabudu Mungu. Lakini pia ukiangalia kitabu cha Nyakati wa Kwanza, fungua pamoja na mimi kitabu cha Nyakati wa Kwanza. Nyakati wa Kwanza sura ile ya 16. Sura ya 16 mstari wa 29 anasema, mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka mje mbele zangu, mwabudu Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Kumbe ibada na sadaka haviachanagi. Anasema leteni sadaka mbele zangu, alafu mkishaleta sadaka mbele zangu, mwabudu Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kabla ya kumpigia Bwana sifa, lazima tumtolee sadaka kwanza. Tukishamtolea sadaka Ndipo ambapo sasa tunamtolea sifa, maana sifa na sadaka hamwezi kuvitenganisha. Anasema leteni sadaka mbele zangu, alafu tumwabudu katika uzuri wa utakatifu. Hilo ndilo kusudi la Mungu la kutuokoa, la kutuleta duniani ili tumwabudu kwa uzuri wa utakatifu. Lakini pia maisha ya Kanaani ni maisha ya kumcha Bwana na kumtumikia Bwana. Wana wa Israeli walitolewa Misri ili wakamche Bwana na kumtumikia Bwana. Maana kule Misri walikuwa hawana nafasi ya kumwabudu Mungu. Kule Misri walikuwa hawana nafasi ya kumtumikia Mungu. Walikuwa wanatumikishwa usiku na mchana. Mungu akawatoa ili wakapate nafasi ya kumwabudu Mungu. Kwa hiyo katika maisha yote utakayoishi, kumbuka kwamba nafasi ya kumwabudu Mungu katika maisha yako ni ya muhimu. Bwana Yesu atusaidie. Hata tukiwa na mabilioni kwenye akaunti, tutaziacha, tutakuja kumwabudu Mungu. Hata tukiwa na kila kitu, lakini maisha ya kumwabudu Mungu ndiyo maisha halisi ya kimungu. Maisha ya kumcha Mungu ndiyo maisha halisi ya kimungu. Kwa hiyo pamoja na ubilionea, pamoja na maisha mazuri ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yetu, lakini ni pamoja na kumwabudu Mungu katika uzuri wa utakatifu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo katika kufanikiwa hautakiwi kubweteka. Katika kufanikiwa hautakiwi kujisahau. Katika kufanikiwa haitakiwi kulala usingizi. Hata katika kufanikiwa bado tutamcha Mungu, bado tutamwabudu Mungu, bado tutafunga na kuomba. Bwana Yesu atusaidie. Kule Kanaani walikuwa wanamtumikia Mungu, walikuwa wanamcha Mungu, na Mungu aliwasisitiza sana maisha ya uchaji. Angalia kitabu kile cha Kutoka sura ya 10. Nitasoma mstari wa 8 mpaka wa 11. Anasema, Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu. Lakini ni kina nani watakao kwenda? Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Lakini akamwambia, Bwana na awe pamoja nanyi, kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu. Angalieni, kwa kuwa pana uovu huko mbele yenu. Sivyo, enendeni ninyi mlio watu wazima, mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndilo jambo mtakalo. Nao walifukuzwa usoni pa Bwana, walifukuzwa usoni pa Farao. Bwana Yesu atusaidie. Kiendelea mstari wa 24 anasema, Farao akamuita Musa na kumwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe, watoto wenu nao na waende pamoja nanyi. Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu na wa sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi, hautasalia nyuma hata ukwato mmoja, kwa maana inampasa kutoa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu, nasi hatujui hata tutakapofika huko ni kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokwenda kwa Mungu wetu tunakwenda na kila kitu tulicho nacho. Tutamtumikia Mungu na watoto wetu. Tutamtumikia Mungu kwa mali zetu. Tutamtumikia Mungu kwa vyote ambavyo atatupa. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukafanikiwa ukawa mchoyo. Usije ukafanikiwa ukajisahau. Musa aliwaambia Farao, tutaenda kumtumikia Mungu pamoja na watoto wetu. Lakini sio watoto wetu tu, Tutaenda kumtumikia Mungu na wanyama wetu. Tutaenda kumtumikia Mungu na kondoo zetu. Tutaenda kumtumikia Mungu na vyote tulivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukijaribu kuangalia kitabu cha Joshua, Joshua sura ya 24. Angalia mstari ule wa 14 na wa 13 na wa 15. Joshua 24 mstari wa 14 na wa 15 anasema, basi sasa mcheni Bwana, mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kiri kabisa kwa kinywa chako, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Na nikisema ni mimi na nyumba yangu, ni pamoja na vyote nilivyo navyo. Halafu ukimtumikia Mungu na vyote ulivyo navyo, hautapungukiwa hata siku moja. Ukimtumikia Mungu kwa mali zako, hautapungukiwa hata siku moja. Ghala lako halitapungua, stoo yako haitapungua, mifugo yako haitakufa, mifugo yako haitashikwa na ugonjwa, shamba lako halitazaa mapooza. Ukimtumikia Mungu na mali zako, lazima utafanikiwa. Kwa mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Mchungaji Daktari Eliudi Sumari wa kanisa la FPCT Zaidi ya Washindi lililopo Morombo, Arusha, anapenda kukukaribisha kwenye ibada zilizojaa nguvu za Mungu. Ibada hizo zimejaa mafundisho ya neno la Mungu, maombi pamoja na maombezi. Ni kila siku ya Jumapili ambapo kutakuwa na ibada mbili. Ibada ya kwanza ni English Service, yaani ibada ya Kiingereza inayoanza saa 1:30 asubuhi hadi saa 3 kamili za asubuhi. Na ibada ya pili ni ibada ya Kiswahili ambayo inaanza na mafundisho ya neno la Mungu, Bible Study, kuanzia saa 3 kamili za asubuhi hadi saa 4 kamili za asubuhi, na saa 4 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana ni ibada ya kumsifu Mungu, kusikiliza neno la Mungu, ikihitimishwa kwa maombi na maombezi. Lakini pia siku ya Jumanne kuanzia saa 10:30 jioni hadi saa 12 jioni utajifunza neno la Mungu pamoja na kuuliza maswali yanayokusumbua na utapatiwa majibu yake. Jinsi ya kufika kwa wale waliopo Arusha mjini, panda gari mpaka Morombo, barabara ya kuelekea kona ya Dampo, kisha fuata barabara hiyo, utaona kibao kimeandikwa FPCT Morombo, utakuwa umefika. Vile vile tunapatikana kupitia mitandao ya kijamii Facebook Zaidi ya Washindi, Instagram Zaidi ya Washindi, YouTube channel kwa jina la Sumari Eliudi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0754875152. Watu wote mnakaribishwa. Hii ni FPCT Zaidi ya Washindi.